Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki kwa video yetu nyingine mpya, video yetu ambaye inaongelea kuhusu amani iliyopatikana ndani ya Palestine, kwa sababu sasa hivi ndio imesainiwa kila mkataba walikuwa wanahitajika upande wa Hamasi na Israeli, wamekubaliana pande zote mbili. Kuanzia sasa hivi amani itarudi kwa Palestine, na watu wanafanya sherehe kila sehemu, watu wanacheza miziki, wengine wanarukaruka, wengine wanafanya nini. Kwa mfano ukiangalia hawa maparamedic, hawa ni maparamedic, wale ndio wale walikuwa wanabeba wagonjwa. Ngoja niseme zoom kidogo, mnaweza mkaona hapa. Mnaona hawa ni wale maparamedics. Wale paramedics walikuwa wanafanya hizo matatizo, walikuwa wanakimbia na wagonjwa. Sasa hivi mpaka wao wanafurahia. Nimepunguza sauti. So hawa ni wale maparamedics walikuwa wanafanya kazi zote katika kipindi hiki cha miaka miwili. Leo walivyosikia bana amani inarudi, wamekuwa na furaha sana. Ndio unavyowaona wanavyosherekea, wanarukaruka, wana simu zao mkononi, na wengine yani watu wamejitokeza kila sehemu. Kwa mfano ukiangalia hii hapa, ngoja ni zoom na hii hapa, mnaona hii hapa tena, watu ndio hivyo wamejitokeza. Yani hawa ni watu wako pale Iran nao wamejitokeza wakiwa nao wanasherekea. Yani dunia nzima sasa hivi inasherekea katika hii furaha walioipata sasa hivi. Ni furaha, ni jambo la furaha. Kila mtu anakuambia bwana, sikutegemea kama kutarudi amani tena, kutakuwa hivi, kwa sababu watu walikuwa wanaumia sana kila siku, watu wanakufa. So imekuwa ni furaha, na bila kusahau baada ya hapo kila mtu sasa hivi anajua. Unaona, kwa mfano ukiangalia hii video nayo wanavyosherekea, unaona, mnaona inavyokaa. Ngoja niweke hivi ili muione vizuri, zoom ni zoom vizuri, si mnaiona? Yani watu wanavyoburudika, unaona. Wacha nirudishe video tena mara ya pili. Yani hizi ndo sherehe watu sasa hivi wanazozifanya huko Palestine kwa sababu ya amani iliyopatikana. Yani Rais Donald Trump amefanya kitu cha msingi kweli kweli. Yani na hii ndio karatasi iliyotokea ya leo, walikuwa wamesaini kuhusu nchi zote mbili, wa Hamas na Waisraeli walisaini hii karatasi unaoona hapa, na mnaweza mkazoom kama muone vizuri, mnaweza mkazoom afu mkachukua screenshot mkasoma wenyewe. So leo ni siku ya furaha sana kwa upande wa Palestine, na ni pande zote mbili tuseme, kwa sababu mpaka kwa Israeli nao wana furaha. Wana furaha ya nini? Wanaona kuanzia sasa hivi wale mateka walikuwa wako na kule kwa Hamas watarudishwa nyumbani, unaelewa? Watarudishwa nyumbani, na ni jambo la furaha sana, na hilo ndilo walikuwa wanalitegemea kwa miaka hii yote, kwa sababu walikuwa wanasubiri watarudishwa lini, kwa sababu kuna watu 48 bado wako na Hamas, yani wa mateka 48 bado wako kule kwa Hamas, bado walikuwa hawajarudishwa. Sasa wanafurahia kwa sababu gani? Wanasema tunajua hao mateka watarudishwa, na hiyo ndio wameandikishana kati ya Israeli na Hamas, ili huyu arudishe mateka wa wenzake na huyu arudishe wafungwa, kwa sababu Israeli ana wafungwa wa Palestine, awarudishe na hawa warudishe wale mateka 48 waliokufa na waliokuwa wako hai, wote warudishwe. Habari nyingine, Rais Donald Trump akidokezewa kwenye sikio, nayo tutaiangalia. Unasikia, hii ndio habari mpya ya Rais Donald Trump, naye akiwa anadokezewa kwenye sikio, nayo ndio tutaiplay. Unaiona hapa, ndio hiyo anadokezewa kwenye sikio Rais Donald Trump akiwa anaongelewa kwenye sikio. Hatujui walikuwa wanaongea nini, lakini baada ya hapo Rais Donald Trump amesema hivi, niwasomea hapo juu. Mnaona hapo juu Rais Donald Trump amesema, bana, mimi sekretari wangu alikuwa ananiambia kuhusu tunasubiriwa twende huko Middle East kwa sababu amani karibu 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 watu tunafika ukingoni, sasa natakiwa niende huko. Ndio hicho alichokuwa anachosema, lakini watu wengi walikuwa wanaongelea kuhusu hiyo, walikuwa wanasema labda Rais Donald Trump hajatuambia ukweli, lakini hiyo ndio habari, kwa sababu ina uhakika sasa hivi kuwa amani ya Wapalestine itarudi tena kama vile vya zamani. Netanyahu naye hakusita kuongea, naye ameongea kama kawaida, naye amesema bwana, sisi pia tunafurahia kwa amani iliyorudi, so tunafurahi wale mateka wetu wote watarudi kama walivyorudi wateka wengine wote, kwa sababu hao 48 wakisharudi tutakuwa na furaha sana, kwa sababu hao ndio walikuwa wamebakia. Netanyahu amesema atarudisha wanajeshi wake nyuma mpaka sehemu pamepangwa. Sasa hatuelewi mpaka sehemu gani watafika, lakini watarudi nyuma, hata kuwa pale walipo sasa hivi watarudishwa nyuma. Unaweza ukaona kuna video nyinginezo ambazo nazo nataka niangalie. Yani leo kila sehemu, yani watu wanasherekea kila sehemu, watu wanasherekea.
Unaweza ukaangalia hii hapa, unaona watu wanavyosherekea huko Palestine, yani wakina mama, watoto, nani wote, watu wanarukaruka hivi, unaona watu wanavyosherekea, watu wanavyorukaruka, yani watu furaha furaha, watu wanashindwa kujizuia, yani furaha kabisa, kila mtu anarukaruka, anaona yani tunajisikia na uhuru. Yani hiyo ndio kitu kikubwa watu walikuwa wanakitegemea kwa miaka mingi sana. So Rais Sisi wa Egypt naye hakusita, alimwalika Rais Donald Trump aende Egypt. So unajua katika hizi vita zote zinazoendelea katika huku Middle East, nchi za Waarabu tuseme, ni vita ambazo zina miaka mingi sana. Kila rais alijaribu kuja kufanya, labda anaweza akasuluhisha, ameshindwa. Kuna kuja huyu rais tena anajaribu, anashindwa, kuna kuja mwingine. Lakini tunashukuru Mungu kwa mwaka huu, yani amewezesha. Rais Donald Trump amejitahidi kadiri ya uwezo wake na amewezesha. Yani leo huwezi ukapita sehemu yoyote, popote utakapopita ndani ya Twitter leo ni sherehe ya watu wanarukaruka, watu wanacheza, watu wanafurahi. Yani imekuwa ni dunia nyingine mpya kwa Palestine. Leo wanafurahi sana, na sisi tuko kwenye furaha yao, kwa sababu sisi wote tulikuwa tunapigia kelele kuhusu hiyo amani, tulikuwa tunataka hiyo amani. Sasa unafikiri nini? Yani ukipita, yani nakwambia, angalia, ngoja nikuonyeshe. Ukiona hapa kuanzia huku juu, unaona hizi video zote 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 unazoziona hizi zote hizi, yani watu wanasherekea, watu wanarukaruka, yani watu wanafanya kila kitu. Yani unaona watu wanavyotembea, yani hakuna kitu kingine watu wanafanya isipokuwa yani watu wanakimbia, wanarukaruka, ni kwa sababu ya furaha, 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 mpaka wanafika mpaka watu wanasujudu. Unaona hawa wanasujudu, wanatoa ile salatul shukr, yani wanasujudu, yani kumshukuru Mwenyezi Mungu, yani kama tumepata amani. Hao ni wale maparamedic. Paramedic ndo hao walikuwa wameteseka, watu wameteseka kweli kweli kwa miaka miwili, sio mchezo, usiku na mchana wewe unabeba watu, mguu umekatika, mara shingo imekatika, utumbo unamwagika, mara mtu amekuwa hivi. Kwa miaka miwili hao watu ndo walikuwa wanakimbizana katika hizi njia unazoona mabomu manini, mtu ameenda kutafuta chakula limeshamwangukia, mtu ukuta ushamwangukia, mara nini lishamwangukia. Yani hawa ndo walikuwa wanashika hizo kazi zote, na Mwenyezi Mungu amewabariki sasa hivi amani yao imerudi. Ndio maana wanasujudu wote, ukiwaona hapa wote wamesujudu hapa, wamesujudu, wanamshukuru Mwenyezi Mungu, wengine analia, yani ni furaha, tuseme yoyote ni furaha, yani kila mtu anafurahia. Ngoja nipandishe sauti kidogo, unasikia? Yani ngoja nirudishe. Unasikia? Wanasema Allahu Akbar, yani Allahu Akbar, wanamshukuru Mwenyezi Mungu, yani wanasema Mwenyezi Mungu tunakushukuru, Mwenyezi Mungu tunakushukuru, Mwenyezi Mungu tunakushukuru, Mwenyezi Mungu tunakushukuru. Unasikia? Yani kila mmoja wao anakimbia hapa anashukuru, ni shukran. Unasikia? Yani watu sherehe, yani ni sherehe. Unasikia? Unasikia? Yani wanasema tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa shida zote tulizopitia, na ni kweli walipitia shida kubwa sana, sio mchezo. Hao wa Palestine walipitia shida kwa miaka miwili iliyoisha, usiku na mchana, yani utumbo huko nje, sijui nini, yani kila sehemu ukiingia ndani ya Twitter, kila sehemu yani ni hao tu, kila ukiingia ndani ya Twitter, yani leo sherehe, sherehe ni kama leo siku nyingine mpya kabisa. Unaona, kila utakapoenda ndani ya Twitter, yani watu wanasherekea, yani leo ni furaha, hakuna mtu aliolala, kila mtu anasherekea, anafurahia, anafurahia, anafurahia. Na sisi pia tunashukuru Mwenyezi Mungu kuwezesha, yani amani imerudi, yani amani imerudi. Na kikubwa sasa hivi watu wanachokisherekea ni nini? Ile amani inaorudi upya, kwa sababu uliona hali ilivyotokea kwa miaka miwili, watu walivyokuwa wanavyokufa, watu walivyokuwa wanavyoteseka, hali zilivyopita. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi kila kitu kimeenda salama salamini na kimeisha, na tunategemea kila kitu kitaanza upya. Thank you very much guys. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, please subscribe, like and comment, na nitazidi kuangalia kama kuna habari nyinginezo mpya. Kama kukiwa na habari nyingine mpya nitawajuza, na kuweni tayari kwa chochote kitakachotokea, niwajuze kwa muda wowote. See you next video.